Leo tunakuletea habari iliyogonga vichwa vingi vya habari katika vyombo vya habari, magazeti, TV na radio. Hichi ni kifo cha tajiri mkubwa kule Zimbabwe, Bwana Ginimbi, ambaye ni tajiri aliyeaminika kuwa na fedha nyingi, utajiri wake mkubwa kwa kuwa na vyanzo vingi sana vya mapato katika nchi hiyo ya Zimbabwe. Lakini hivi majuzi tu ilitokea ajali mbaya sana katika mji huo, nje kidogo ya mji wa Harare, kwa sababu inasemekana kwamba mwanzo Ginimbi alikuwa akisherehekea birthday, siku yake ya kuzaliwa. Lakini walivyokuwa katika birthday hiyo au siku ya kuzaliwa hiyo, kilitokea kioja ambacho ndicho tunachokiita ni ajali. Ni kioja ambacho furaha ilizidi, lakini ilipozidi basi ilikuwa ndio mwisho wa kukatisha maisha ya Bwana Ginimbi. Ati walipotoka katika sherehe ile ya birthday, waliondoka kurudi kijijini alipojenga Ginimbi, yani nyumbani kwake. Alikuwa na marafiki zake watatu wakielekea huko, lakini mbali na kwamba pati iliisha pale katika sherehe, waliendelea na pati ndani ya gari yao, ambapo inasemekana kwamba Ginimbi alikuwa akitumia wine huku akiendesha gari. Ushaona mambo kama hayo kwamba dereva unatumia kilevi lakini unaendelea kuendesha gari. Hivi ndivyo Ginimbi alivyokuwa anafanya. Hati ilikuwa ni mida ya usiku ambapo walikuwa wakielekea nyumbani sasa, lakini barabarani gari limzidi, ilikataa barabara na kupita pembeni na kuweza kugonga mti uliokuwa pembeni kabisa ya barabara. Hapo ndipo ambapo tunasema ni sekeseke lilitokea. Lakini watu wengi hujiuliza kwamba ni vipi Ginimbi alifia pale pale kwenye ajali au ilikuwa ni vipi? Hebu tujue ukweli. Ukweli ni huu: Ginimbi hakuweza kufia pale kwenye ajali. Gari lilipokwenda likagonga mti, ndipo ambapo Ginimbi alikuwa hajafunga mkanda ule tunaita seat belt. Aliweza kutoka kwenye kioo cha mbele na kutoka nje ya gari. Hapo ndipo ambapo Ginimbi aliamka na kwenda kuweza kuwafungulia wenzake wale watatu ili waweze kupata msaada, waweze kuokoka na kadhia ile. Lakini alipofika kwenye gari pale, alikuta gari imejiloki kwa ndani mlango, kwa hiyo ikawa ni ngumu kwake kuweza kuwaokoa marafiki zake. Ndipo akawa akitumia nguvu nyingi kuweza kufungua mlango ili kuweza kuwatoa rafiki zake. Lakini muda ulikuwa sio rafiki, kwa sababu tenki la mafuta lilikuwa tayari limeshatoboka, kwa sababu kabla ya gari kufika kwenye ule mti lilipata rapsha rapsha za hapa na pale mpaka kufika kwenye mti, lakini kumbe tenki lilikuwa limeshatoboka tayari, mafuta yalikuwa yanamwagika. Sasa ndugu yangu, ukichanganya na umeme ule wa gari, ndipo ajali mbaya ikatokea na kuweza kusababisha mlipuko mkubwa. Kwa hiyo hakuna aliyesalia katika ajali ile. Ginimbi, tajiri mkubwa wa Zimbabwe, pamoja na wenzake watatu walipoteza maisha pale pale. Kwa maana hiyo, Ginimbi kwa huruma yake ingekuwa angeweza kuacha tu na kuona kwamba milango haifunguki, lakini kwa sababu urafiki ni kitu kikubwa, ni hazina katika maisha, aliona kuna umuhimu wa kuweza kuwasaidia marafiki zake. Lakini pia siku Mungu akikuita akisema leo ndio siku yenyewe, hakuna namna ya kuweza kuzuia wito wa Mungu katika swala zima la uhai, kuuchukua, kuutwaa. Maana wengi husema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Lakini nikuambie tu mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, ni kwamba utajiri wa Ginimbi wa Zimbabwe huyu unahusishwa na masuala ya kichawi, utajiri wa kichawi tunaita black magic, kwamba utajiri wake si wa kawaida, sio wa kawaida kabisa. Lakini haya yote mimi na wewe bado hatuna majibu kwamba ni kweli utajiri wake si wa kawaida au ni wa kawaida. Wengine husema kwamba huwa na joka kubwa nyumbani kwake ambalo linakuwa linatema pesa, lakini yote hayo hatuwezi kuthibitisha kwa sababu hatuna ukweli juu ya uchawi katika masuala mazima ya uchunguzi. Tunachoamini kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Lakini pia kitu kinachoshtusha zaidi ni kwamba eti ni kweli inasemekana kwamba baba mzazi wa Ginimbi hakushtushwa kabisa na kifo cha mtoto wake. Alionekana kuwa mtu wa kawaida na kuona ni jambo la kawaida, kana kwamba na yeye alikuwa akijua kwamba mtoto wake huyu alikuwa akitumia fedha za kichawi au tunaita black magic. Kwa hiyo hakushtushwa kabisa. Mimi na wewe bado tuna maswali mengi ya kuweza kujiuliza juu ya kifo cha Mr. Ginimbi, tajiri mkubwa huyu wa Zimbabwe pale. Msuya TZ TV, popote tunakumulika. Tutaendelea kukupatia habari ambazo ni za ukweli juu ya kifo cha tajiri huyu wa pale Zimbabwe. Ni kipi hasa kilichotokea kwa undani zaidi na kipi hasa ambacho wanazengwa wanasema. Tunajumlisha akili za kuambiwa na akili za kwetu, tunapata majibu yaliyo sahihi. Msuya TZ TV, popote tunakumulika kwa habari maridadi, maridhawa na sahihi kabisa.